Kwa watu wa mataifa. But Jesus alikuwa ni Myahudi. Biblia inasema alikuwa mchawi na nabii wa uongo. Kwa hivyo alikuwa na karama zote. Ukishikana naye kama Mkristo anatabiri, lakini behind the curtain analoga, maana ni mchawi. Simeoni naye akawa amechukua udhibiti wa the whole territory ya Samaria. Kwa jina la Yesu, eneo lako kila mchawi hatatawala tena. Liwe ni eneo la kibiashara, ni eneo la kijamii, ni eneo la kihuduma. Hawa wachawi leo, kwa mamlaka na mandeti niliyopewa ni Bwana, na waambia wataokoka ama wafe. Hatuwahamishi. Wakihama wakienda Eldoret, wataenda Loga Ahmed. Hatuwahamishi, twawahamisha kuwapeleka kaburini. Biblia inasema na Simeoni, nataka niongee briefly about warfare principles and rule of engagement, kanuni za vita vya kiroho na sheria za mapambano. Haleluya.
Amen.
Simoni akawa anaheshimiwa. Kuna mtu ana King James Version anisomee tena hilo andiko. King James Version inasemaje? Just read, whether you have mic or you don't have, read.
But there was a certain man called Simon, which before time in the same city used sorcery and bewitched the people of Samaria.
The Bible says he bewitched the people of Samaria. The business was bewitched. The churches was bewitched. The pastors were bewitched. Everything, kazi yake ilikuwa ni kuloga. Biashara haisomi. Mke akipata ujauzito unaporomoka. Because Simon is still alive and is not a believer, but he has a baptismal name. But he is bewitching. Endelea kusoma, inasemaje?
Giving out that himself was some great one.
Nataka usikie hii. Kwanza Simoni ili again popularity, yeye mwenyewe alideclare, "I am a special person." Kama hawa waganga wanaotoa vibao, wanaandika vibao na kujisema wao ni waganga wa madawa, ni specialist wa wanawake, ni specialist wa madawa ya kuchochea mapenzi. Hawangojei waambiwe. Shida ya waongofu wengi wanataka waambiwe badala wasome maandiko wajiambie vile Biblia inasema. Simeoni akajua ikiwa nitawavuta watu, nitawaambia, nitaandika mabango na kutangaza Simeoni mtu mkuu. So he make a self declaration, I'm a great man. Na ukienda kwake unalopa. Uchawi uko mara mbili. Anaweza kupa madawa ili ufanikiwe, lakini mwishowe mwanao afe. Au madawa ufanikiwe mwenyewe, baadaye ufe na ajali. Au madawa ufanikiwe. Najua watu kadhaa, mmoja alikuwa mshirika wangu hapa, akatoka kanisa hii, maana injili hii hakuitaka, na hasa amejenga majumba, lakini mwanawe wa pekee wa kiume baada ya kuhitimu kumaliza university akafa na akaanza kufanikiwa. Bewitching people. Yule mganga aliyeniita aliniambia, nitakutengeneza, utakuwa na jikanisa, wenzako tumewatengeneza. Hao wenzangu ambao naambiwa hata hawakuwa wenzangu, na leo wengi wao hawako tena njiani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasemaje?
To whom they all gave heed, from the least to the greatest.
Hebu rudia tena.
To whom they all gave heed, from the least to the greatest.
Kwa wote, mkubwa na mdogo, wakapeana, wakawa wakimsikiliza. Gavana akamsikiliza, PPO akamsikiliza, county commissioner akamsikiliza, lakini anasikiza nani? Mchawi. Mabishop wakaenda wakasikiliza, waimbaji wakapata pia mbinu zile tumeambiwa, hata naimba upuzi tu. Penina njoo kwa Yesu, kwa Yesu ni huko, yeah. Penina njoo huko ndio kwa Yesu, na watu wanashangilia, wanakuja wengi. Kumbe amelogwa. Bwana Yesu asifiwe. Simoni alikuwa ni principality, lakini Bwana alipoona kanisa linakaa mahali pamoja halitawanyiki, akaruhusu Paulo ambaye atamchagua baadaye, akasema kalitawanye. Matawanyo mengine hayasababishwi ni pepo, ni mpango wa Mungu wa Simeoni afikiwe ni Injili.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Filipo akaenda na injili ya uzima. Ni nini kilichofanya Simoni aamini? Wale wote aliowaloga na anawajua kabisa wameenda kwa Filipo. Jamaa alilogwa na kiguli.